بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أسباب قطيعة الرحم، sababu za kukata koo. Ya mwanzo, aljahlu bilhukmi shar'i, kutojua hukumu ya kisheria liqati'ati rahim, kwa kukata ukoo. Waljahli biawaqibi alqati'ati fi dunya wal akhirah, na pia kutojua mwisho unaopatikana kwa kule kukata ukoo wake mtu katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Wengi katika Uislamu wanajingikiwa na hukumu ya sheria juu ya kuunga ukoo. Kwa hiyo wanaona ni jambo la kawaida. Watu wengi hawajui hukumu yake kwamba ni dhambi na ni makosa. Kadhalika hawajui zile tabu na shida watazozipata duniani kutoka kwa Allah na katika maisha ya akhira. Wakadhalika aljahlu bihukmi silati rahim, na vile vile mtu kutojua hukumu ya kukata ukoo, wa annahu min alwajibati, na kwamba jambo hili ni katika mambo ya wajib. Waljahl bifadaili silati rahim fi dunya wal akhirah, na pia katika sababu ya ujinga huu ni kutojua fadhila za kuunga ukoo duniani na akhira. Ndio maana unakuta watu wengi wakajiachia katika jambo hili, akabakia mtu na watoto wake na familia yake na kaka yake, baba mmoja mama mmoja, wa pembeni wote kisha wakata. Kwa hiyo sababu ya mwanzo ni aljahl, ujinga. Kwa hiyo nitakana watu wazitaje fadhila, wataje hukumu, wazungumzie ubora wa jambo hili. La pili, dha'fu taqwa wa dha'fu listiqama ala ad-din, udhaifu katika kumcha Allah na udhaifu juu ya msimamo katika dini. Wa tadhi'u alwajibat, na kule kunyongesha, kudhoofisha mambo ya wajib. Kasila katika mambo ya wajib ni kama kuunga ukoo. Wakadhalika amalu almaasi, na vile vile kufanya yale maasi, na miongoni mwa maasi hayo ni qaqat al-arham, kukata ukoo. Kwa hiyo miongoni mwa sababu zenye kupelekea koo zikavunjwa ni watu kuwa na udhaifu katika kumcha Allah, watu kutokuwa na msimamo wa dini. Mtu akijua kwamba hili ni jambo la wajibu, hili ni jambo lenye fadhila, ni jambo lenye khairi, akawa amesimama katika dini, hawezi akaukata ukoo wake. Aliye kweli katika dini ni mtu ambaye anaiunga ukoo wake, ni mtu ambaye mwenye kuunga ukoo wake. Jambo la tatu, al-kibr. Na hii ni sehemu kubwa katika jamii ya watu inayosukuma watu kukata koo zao, kiburi. Fabaadhu an-nas idha nala mansiban au jahan au malan, baadhi ya watu wanapopata cheo au akawa na hadhi fulani au akawa na mali, sasa hivi kateuliwa mkurugenzi au katibu au waziri au mbunge, wale wote katika jamaa zake duni duni, wale alotoka nao mbali, kuna wengine walikuwa kaenda nao skuli pamoja peku, akifuatana nao, kuna wengine walishinda pamoja katika unyonge na ugali na mfano vitu kama hivyo, katika dhiki na tabu. Akishapata mansiban wajah au malan, hadhi, nafasi au mali, takabbara ala arhamihi, basi huwa na kiburi kwa watu wake, familia yake. Faqata'ahum, huwa kata, hataki geti lake. Unaweza ukenda ukapiga hodi nusu saa nzima, labda atakaitikia mbwa tu kujulisha kwamba kuna mtu anakera, lakini hana mawasiliano kabisa na ndugu zake na amewakata. Rabi, sababu ya nne, al-inqita'u at-tawil fitratan tawila 'an al-aqarib, kujikata kwa muda mrefu, muda mrefu mtu akawa yuko mbali na ndugu zake wa karibu. Fawjidat alwahshatu minhum, hupatikana jambo la kuogopana au kutozoeana. Fayabda bitaswifi biziyara, basi mtu huanza kupanga zile nitaenda nitatembelea ndugu yangu. Kwa hiyo toka ameoa watoto akawa ashapata watoto wanne, watoto hamjui ammi, hawamjui shangazi, hawamjui mjomba, hawajui mababu. Kwa watu wanaishi katika sura hiyo. Yani mtu ana ubinafsi, anaukata ule ukoo wake, wala hana habari katika jambo hilo. Kwa hiyo pakapatikana alwahsha, kukimbiana, kutozoeana, mpaka wanampeleka mtoto kisha kuwa mkubwa, hamjui kama huyu ni baba yake mdogo, wala huyu ammi yake, wala huyu ni kaka yake.
Kwa nini? Anawajua marafiki wa baba zaidi kuliko maami zake, wajomba zake, anawajua mashoga wa mama zaidi, kwa sababu wanafanana kwenye usharoho wako pamoja, kwenye madisko wako pamoja, kwenye happy birthday wako pamoja, kitchen party, ndio anajua zaidi wale, anawaposti, lakini ndugu zake na watu wengine hana habari nao. Mtu anasema fayatamada bihi al-amru, jambo hurifuka kwake yeye, ila alqati'ati bilkulliya, mpaka akawakata watu moja kwa moja. Fayatadu alqati'a fayasiru qati'an lirahimihi, kwa hiyo akazoea kule kukata ukoo, akawa ni mwenye kukata ukoo wake. Kadhalika miongoni mwa sababu pia zenye kupelekea ukoo kukatwa, al-itabu shadid wal-lawm wat-tasrih min ba'd al-aqarib, ni zile lawama na masikitiko makubwa, na muda mwingine kuweka wazi baadhi ya ndugu wa karibu, baada tuli inqita', baada kule kukatana kwa muda mrefu. Sawa, pengine mtu hajaja kwako miaka na muda umepita mrefu, anapokuja basi mrahibishe, mpe maneno mazuri, usianze kumkumbusha nyuma ukaanza kumlaumu. Kwa hiyo inakuwa kuna al-itabu shadid, lawama na yani mtu masikitiko makubwa na kuweka wazi kwa baadhi ya ndugu wa karibu baada tuli inqita', fatahsulu an-nufratu minhum walhaibatu min almaji ilayhim. Kwa hiyo patikana kule kukimbiana wao. Tunasema bana, mimi sijakaa miaka 4, nimeenda leo, maneno chungu nzima ya lawama, mamako kafanya hivi, babako kafanya hivi, mtoto hamuhusu yale. Wamegombana wazee, wanaigiza watoto. Kadhalika walhaibatu min almaji, mpaka inafika wakati mtu anaogopa kwenda. Kuna baadhi ya wazee anapoenda mtoto wa ndugu yake au mtoto wa dada yake, ataanza kumsukuma maswali kama yuko kituoni, mambo yote ataanza kuyazungumza, atamsema hivi, umefikia wapi, atampekua, unafanya kazi gani, mshahara bei gani, uko masomo unasomaje, rafiki yako. Sawa, kuna mambo ya kheri pengine kuna, lakini kuna mambo ambayo hafai mtu kuulizwa, mambo ya aibu, mambo mengine mazito mtu. Kwa hiyo mtu anaona mimi ningeenda kule bwana shangazi yule shangazi ana tabia hii na hii na hii, mimi simwezi. Mtu anakaa mbali, inakuwa ni sababu ya kukatika ukoo huo, khaufan min shiddati itabihim fayaqta'uhum, kwa kuchelea ule ukali wa lawama zao au kusikitika kwao, anawakata. Kadhalika at-takallufu az-zaid akthar min al-lazim, na wengine ukoo unakatika kwa kule kujikalifisha kulikozidi zaidi ya kunavyohitajika. Fayaksaru al-amwal at-ta'ila, mtu akawa anakula hasara kwa mali ambazo ni nyingi mno. Yajhadu nafsahu fi ikramihim fawqa istita'ati, akawa mtu anaichosha nafsi yake katika kuwakirimu hao ndugu zake zaidi ya uwezo wake. Fala yasiluhu arhamuhu khawfan min iqa'ihi fil haraj wal mashaqqa, kwa hiyo yeye anakuwa hawaungi watu wake, familia yake, kwa kuchelea kuwaingiza katika tabu na mashaka. Yeye maandalizi yake ni makubwa, kila mtu atakuja atapewa kuku wake, atawaandalia gharama kubwa, vyakula vitamwagwa. Kwa nini? Amekuja fulani na fulani. Sasa na yule mtu naye anaona huyu bwana atakuja kwangu vipi? Kwa hiyo yeye atakuwa anamkimbia, au huyu anajua kwamba yule hana uwezo wa kunitegezea mimi, kwa hiyo hataki kumpa tabu, anakuwa haendi tu kwake. Kadhalika qillatu alihtimam bil arham az-zairina والشح والبخل معهم مما يقلل زيارتهم حتى تحصل القطيعة, uchache wa kuwapa umuhimu wale ndugu wa karibu ambao wenye kumzuru mtu, washughulikia, kuwajali, na mtu kuwa ni mbakhili na kiwasa pamoja nao. Haya ni katika mambo ambayo yenye kudogesha na kupunguza kuliko wazuru hao ndugu zake mtu mpaka panapatikana kukatwa. Yani mtu unaenda kwa ndugu yako, jamaa yako, au anaenda mtu kwa jamaa yake, ndugu yake, wallahi hata maji ya kunywa karibishi, hata kama ana mtoto atole mtoto kuulizwa, pengine atakuta watoto wote pale wana bibiskuti wanakula, mtoto mdogo yule. Sasa hii hali inapelekea mtu anaona yale mazingira, anasoma, anaona hao wenyewe hawana muda na mimi. Mtu unaenda umeacha pirika zako, unafika mule unakuta mtu yuko na season yake tu, niambie, hana habari na wewe kwamba mgeni kaja azungumze, basi wacheke, wafurahi, wajadiliane mawili matatu, hana habari. Alafu pia anakuwa mbakhili, hatoi hata maji ya kunywa basi. Wallahi katika Jambo kubwa na tukufu ni ikramu dhuyuf, kuwakirimu wageni. Someni katika sura Adh-Dhariyat namna gani Ibrahim alayhi salam alivyopambana yeye na mkewe kuwakaribisha wageni na kuandalia biijlin samin, ndama iliyonona ile. Mtu leo anakuja mgeni, hata basi kama una dagaa wako pia unaoficha dagaa pia unalificha. Sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika taakhiru qismati almirathi wa kullun yuridu haqqahu, kucheleweshwa ugawaji wa mirathi na ikawa kila mmoja anataka haki yake. Fayasul ikhtilaf wa tashayyu aladawa walbaghdha, anapatikana ikhtilaf na kuchochea uadui na chuki baina alaqarib, baina ya ndugu, wa takthuru almushkilati fatahillu alfurqa, basi inakuwa mizozo ni mingi na mpasuko upatikanwa, watasudu alqati'a, na hapo sasa huenea ule ukataji wa ukoo huo. Mali ya mirathi watu wagawane, isiwe mmoja kakaa katika nyumba wenzake wote washamia huko, anasema mimi mpaka nipate changu ndio. La, watu wagawane mali zao, waweke mapenzi, na akifa mmoja maana tayari watu washaanza kukimbia mirathi yao, na ni dhulma zinazotokea baina ya watu katika hali hiyo. Kadhalika miongoni mwa mambo ambayo pia yanachukua sehemu kubwa katika kusababisha koo kugombana na kuingia katika fitna, asharakatu baina al-aqarib fi mashru' au tijara duna al-ittifaq ala asasin thabita wa uqudin muwathaqa, fa idha ma ittasa'a al-amal wa zada al-intaj wa dabba al-khilaf wa hadatha su'u adh-dhann wa sa'at al-alaqatu wa halat al-furqa. Anasema ushirika baina ya ndugu katika project wanaoifanya, pengine kuna jambo kazi wamepewa wanataka kuifanya, au tijara au katika biashara, bila ya makubaliano juu ya misingi imara na vifungo madhubuti. Fa idha mattasaa al-amal, ile kazi sasa inapokuwa kama ni kampuni ishaanza kueleweka, watu wakawa wanakuja wanaweka oda zao, utakuta sasa pale ndio uadui unaanza, zada al-intaj, na kule kutoa ikawa sasa ni kukubwa. Muda mwingine mabuyu tu, watu wanauza ubuyu katika nyumba, dada mkubwa na dada mdogo wakaanza kugombana kwa hapo, huyu pesa hazitunzi, mimi pesa zangu, huyu mwenzake atakuvaa, mwingine anataka kuziweka, ikawa hawajakubaliana katika jambo. Ukasikia sasa kuna ubuyu wa mwashamba na ubuyu wa mwanaidi. Kwa nini? Kwa sababu zimetokezea furqa baina yao, hawajakubaliana. Kadhalika katika mambo ya biashara, vifaa vya ujenzi, watu wanauza matairi, watu wanauza mambo ya marangi, au watu wana kampuni ya ujenzi, wote mainjinia, utakuta mzozo mkubwa waenda kutatuliwa kwa baba au mama, hali ya kuwa wao hawajui wazazi makubaliano ya hawa watu. Kwa hiyo haya ni katika mambo yenye kupelekea mizozo, dabul khilaf, kuleta khilaf, hadathu su'i dhanni, na kupatikana dhana mbaya, saat alaqa, na hapo huwa mbaya ule mfungamano baina hawa ndugu wawili. Kadhalika utokezea furqa, wa rubbama wasala al-amru ila al-khusumati fi al-mahakim, na muda mwingine jambo huenda likafikia katika mizozo mikubwa katika mahakama, wakapelekana katika koti huko, ikawa sasa ni vita tu, huyu kafungua kesi, huyu kafungua kesi, huyu ana mwanasheria, huyu ana mwanasheria, fayahsul at-taqatu' baina al-arham, pakatokea kukatana baina ya ndugu. Allah azza wa jalla anasema wa inna kathiran min al-khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd, na wengi katika washirika wanachupiana mpaka wao kwa wao, watu wakishirikiana katika mali, mmoja anamchupia mpaka mwenzake. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila wale ambao waliamini wakafanya matendo mema. Wa qalilum ma hum, nao ni wachache sana. Wa dhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Kadhalika alishtighalu bid-dunya wallahi wara'a hitamiha fala yajidu waqtan lisilati arhamihi fatahsul alqati'a, mtu kuishughulikia zaidi dunia na kuwa nabweka na kukaa nyuma ya dunia kuitafuta dunia tu. Yeye ni mtu wa busy tu, ana kazi ya serikali, ana kazi private, mpaka tena mlinzi usiku. Yeye ni mtu wa kupambana kushughulikia maisha, hana habari ya mtu, hana habari ya msiba, hana habari ya harusi, hana habari ya kikao, ni mtu tu yuko na mambo yake. Fala yajidu waqtan lisilati arhamihi, apate wakati wa kuunga ukoo wake. Fatahsulu alqati'a, hapo patikana kukatana katika ukoo huo. Almushkilatu alailiyya wa minha at-talaq baina alaqarib sababu liqati'ati arrahim, mizozo ya kifamilia miongoni mwao ni talaka ambayo inatokea baina ya ndugu wa karibu wameoana, mtoto wa ammi na banatu la ammi wameoana, Ikawa sasa mtu anamwadisia mwenzake yule ameachwa kwa sababu hii na huyo kaachwa. Haya yanapelekea mtu kujaza chuki, kwa sababu kusema ile tabia yake yule muhuni kama yeye hakuna, muovu. Yale maneno yakamfikia ndugu na yeye akabadilika. Almuhimu ikawa ni sababu ya kukata ukoo. Kadhalika bu'dul masafa watakasul an ziyarati inda alba'd, umbali wa masafa na uvivu wa kutembeleana baadhi. Kuna mwingine ni mvivu, hata umtembelee mara 10 hana habari na wewe. Sasa haya ni katika mambo ambayo yanakupelekea ukoo ukakatika. Qillatu tahammul alaqarib was-sabri alayhim wa ala adhahum wa ala zallatihim, uchache wa wale ndugu wa karibu kubeba mambo mazito katika nafsi zao na kuwa na subra na wenzao na juu ya maudhi yao na mitelezo yao. Alhasad walghiba والنميمة وسوء الخلق وكثرة المزاح أسباب لقطيعة الأرحام. Husda, usengenyaji, ufitini na tabia mbaya na mizaha, matani kuzidi mno, ikawa watu wanataniana mpaka ile matani yamezidi mpaka. Siku moja yeye akapewa neno akawa hafurahi wala hacheki, na watu wakacheka wakasikia lile neno, kumbe ikawa ni sababu kuweka kitu katika nafsi yake. Kwa hiyo ndugu pia wasiwe na mizaha iliyopitiliza, hii ni katika sababu ya kukata ukoo. Kisha anasema fa'ala almuslim an yatajannaba hadhihi alasbab allati tuaddi ila qati'ati arrahim, ni juu ya muislam kujiepusha na sababu hizi ambazo zinapelekea kukata ukoo, wa yubadir ila mualajatiha fawran, na aharakie katika kuzitibu sababu hizi haraka haraka. Haya ni katika mambo ambayo yatampelekea mtu kuweza kuhifadhi ukoo wake na kuunga familia yake. Nasallallahu as-salamata al-afia, wallahu a'lam.